Ichipuke. Sababu ni kama mvua leo mvua inavyonyesha leo, mvua inayonyesha leo, kunyesha mbegu, je, itakaa chini jamani? Itaota. Kwa nini? Kuna maji. Kuna maji. Sasa kazi ya kinywa cha nabii ni kusainisha kile ambacho umekiomba. Unaweza ukawa mwombaji sana, lakini kama yuko mtu atakayetekeleza maombi yako, huwezi ukavuka mahali. Muulize Hana, hebu sema Hana. Hana alimimina moyo wake kwa Mungu, lakini kama Elikana asingekuwepo, Eli asingekuwepo, kwani Eli asingekuwepo, asingefanikiwa. Alimwambia enenda zako upate kama jinsi ulivyoomba. Kwa sababu amesainisha, kuhani amesainisha, kinywa cha nabii kimesainisha. Sema amen. Haleluya. Leo unapoamini tunachokisema, tukitamka kitu unapoamini inatokea. Usipoamini itatokea, lakini hautafaidi. Wewe utakula. Mama mmoja nikamwambia fulani, nimemkuta alikuwa anateseka sana, ni mjane. Nikamwambia, kijana wako Mungu atamuinua, atakujengea nyumba. Mume wako hajakujengea sawa, amekufa bila kujengea, lakini atakujengea. Akasema kijana wangu anateseka. Nikamwambia hivi, sikilize, utaweka nyumba hapa. Nikamwonyesha kabisa, utaweka nyumba hapa. Hey, nashukuru Mungu. Akachukua jogo akanipa. Nikamwambia kwa heri, maana kijijini. Mimi nikaondoka. Kaka miezi mitatu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Mungu akamuinua kijana wake. Kapata madini. Nyumba ilijengwa kama yoga. Siku akanikaribisha akaniambia, "Hey, angalia. Baba angalia. Nyumba Mungu amenijengea. Hii hapa leo nakaa kwenye nyumba." Nikamwambia mshukuru Mungu sasa. Mpe Mungu tukufu. Sema amina. Mungu anafanya jambo kwa jinsi ambavyo unaamini. Jinsi unavyoamini, kiwango cha imani yako ndivyo unavyopokea. Ni kwamba utajenga nyumba hata kama una hata 100, unadaiwa paka hela ya kula una. Wewe amini tu. Wewe amini, sema Mungu utafanya njia pasipo. Wewe kusema hivi nitajenga na nini jamani? Mama jamani haoni nataka na njaa. Mungu angalia njaa yako, anaangalia kusudi ulilonalo. Mungu asilisha hajaangalia tabia za wakoma, aliangalia utayari wao na ujasiri wao. Wale wakoma walisema hivi, tukikaa hapa tutakufa njaa, mjini kuna njaa, lakini pale kwa Washami kuna chakula, twende tukafia kwenye chakula. Mungu akawasaidia, maadui zao wakakimbia, wakawa wokovu kwa wengine. Haleluya. Waliteka hema ya kwanza, hema ya pili, wakala mikate, wakashiba, alafu wakakusanya wahela. Mmoja akasema hii tunachokifanya sio kizuri, ndugu zetu kule wanazimia, hebu twende tukawahamasishe, twende tukawaite waje sasa, maana siku ya wokovu leo. Maana kuna alikuwa ambao alikuwa manyang'au, weka hapa, weka hela hapa, weka. Sasa waliingia, wakaingia kila hema nyonga, pesa, mikate. Mmoja akabugia kwanza, pale ikamnyonga kidogo. Unajua kuna manyang'au Yaani wakipata nasema kwanza mimi ngoja nishibe kwanza. Lakini mmoja akasema hapana, tunachokifanya sio kizuri. Hebu twende mjini tukawaambie kuna kitu kizuri kabla kutoka pambazuka. Walipofika akamkuta yule mgojezi yule yule aliyepewa unabii, akaambia kuna heri. Wapi? Kule kwa Washami. Washami wamekimbia. Sasa mfalme akaambiwa, mfalme, kuna heri kule. Mfalme akasema ngoja niwape siri wewe. Washami wanajua tuna njaa. Wametutegea mtego. Wamejificha hapa kwenye kona, tukienda tu wanatubua, maana kwanza tumelegea na njaa. Kwa hiyo tuwe makini jamani. Mmoja akasema, ngoja tuwatume wapelelezi. Wakatuma wapelelezi, wakatuma wapelelezi, wakaangalia, wakaangalia, wakaangalia. Walipoangalia akasema, sasa kota akasema jamani, hakuna hata hewa, hakuna hata harufu yoyote ya mwanadamu. Mfalme sasa akasema twende tukateke mateka, lakini wanaangalia tetemeka. Kuna mtu kweli? Wakaleta unga. Saa sita hiyo, sema saa sita hiyo hiyo. Sema saa sita hiyo hiyo. Saa sita hiyo hiyo. Soma yote kabisa neno. Saa sita hiyo hiyo. Ikauza unga mzuri kwa shekeli aliyesema nabii. Amen. Ikatimia. Yule mgojezi aliyekataa unabii anazuia watu. Jamani subiri. Watu wanakanyagia pumbavu kunyi. Walimfanya njia. Aliona lakini hajala. Alikufa. Ukiamini unabii inakuwa kwako. Usipoamini utaona lakini utakula. Utaona lakini utakula. Sababu huwa nabii akisema kitu ni Mungu amesema, sio mimi. Sio mimi. Sio mimi, ni Mungu amesema. Kama ni Mungu amesema, maana tayari sasa mbingu iliyosema ni mwaminifu.
Ni mwaminifu. Nimeenda kwenye nyumba moja, kakuta mama anateseka sana kwa miaka mingi. Hakuna mtoto anayeolewa. Yaani mtoto wa kwanza amekuwa kahaba, amezaa nyumbani. Mtoto wa pili hivyo hivyo amekuwa kahaba, amezaa nyumbani. Mtoto wa tatu amezaa nyumbani. Hey! Yule mama ni mwalimu. Akasema mimi ni aibu mtaani, ni aibu. Nikikaa hivi ni aibu. Shida ni watoto wangu wa kike. Yule mama nimepeleka mkutano kule kwao. Akaniambia, akaja akanipigia magoti, akaniambia nimeona neema huu, nimeonyeshwa ukija tu nyumbani kwangu mateso yote yanakoma. Nikamwambia nani alikuambia? Akasema nimeomba siku 40. Nikamwambia kuna mtumishi wa Mungu anakuja wa kweli, nabii wa kweli anakuja. Akija hapa mambo yako yatanyoka. Na mimi nimesikia wewe ni mtu wa Mungu. Yule mama tulikuwa watatu. Alikuwa na majogoo 10 kwenye banda. Siku zote ni majogoo tunakulaga tu. Tulikula majogoo. Siku ya mwisho akachinja mbuzi beberu kubwa. Tukala nyama mpaka tukasasa. Hey! Yule mama ametuza mpaka akasema jamani, mama bwana anataka baraka namna hii. Akaniambia nakufungia na jogoo wawili tena peleka nyumbani. Hey! Nikamwambia njoo hapa. Akaja siku tunaondoka akalala chini. Nikamwambia mama anuka. Akaniambia siinuki. Nitabirie juu ya watoto wangu. Najua utakachosema Mungu atakusikia. Nikamwambia Mungu imani ni kubwa. Elisha alitabiria Mshunami akapata mtoto ambaye ilikuwa haiwezekani kupata mtoto. Maana mume wake alikuwa mzee na alikuwa kuna namna kupata mtoto. Mimi naamini nabii wako Bwana, natabiri leo huyu mama watoto wake watengeneze. Tumekula hapa siku 8, siku 12 tumekaa kwake. Tumekula, tumekunywa. Natangaza kuanzia leo msiba wake imekoma. Mama inuka, nenda kaoge, songa mbele. Mama ni kweli mama, nimeamini. Akaweka shilingi 100,000 kwenye madhabahu. Tukaondoka. Wiki ya kwanza, mwezi, miezi mitatu, miezi minne. Yule wa kwanza alikuwa anajiuza kasino, akaja na mchumba. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Kwanza, jambo la kwanza aliokoka. Alitubu, aliokoka. Alipookoka akapata mchumba. Hey, akanipigia simu. Mungu amenitendea. Ehe, wa kwanza amekuja na mchumba. Yule ambaye alikuwa tishio kwa kujiuza amekuja na mchumba. Asante Mungu, wakafunga harusi. Pigia Yesu kwa ajili hiyo. Wa pili hivyo hivyo, leo watoto wake wote wanaishi kwa ume. Amejua siri ya kwamba akija huyu anatenda kazi. Hakuna hata mmoja anikaribisha kwake. Yupo? Hakuna. Nikamwambia nakuja, baba niko busy, njoo siku fulani. Kumbe nafikiri siku ndio nimetumwa kwako. Kumbe kuna baraka ilikuwa nilete. Ukazuia nini? Hizo baraka kwa ajili ya ubize. Yule aling'ang'ania. Alikuja siku ofisini pale ambapo kwenye kanisa ambapo tumeitwa. Tumeenda kuonyesha akalia. Na akapiga magoti mbele yangu, akapanguza miguu yangu kwa machozi. Nikasema jamani, hii imani kubwa namna hii. Mungu labda anajiinua nini? Mungu nisamehe. Mungu nisamehe, nilikuwa natubu. Lakini akasema mafuta uliona ni makubwa. Aliona. Ngoja nikupe siri. Jinsi unavyokuja hapa, jinsi unavyonichukulia ndivyo utakachopokea. Ukinichukulia kawaida, utapokea kawaida. Ukinichukulia wa maana, utapata vitu vya maana. Ukisema thamani ya baba ni kubwa na mimi nitathaminisha hii madhabahu, utapokea hivyo hivyo. Lakini ukisema hamna kitu, siku inakuja hamna kitu, kweli hupokei kitu. Manake nipo kwenye connection ya rohoni. Wa rohoni ananisikia, wa mwilini hawezi kunisikia. Hata nifanyeje huwezi kunisikia. Lakini kama wewe ni wa rohoni utanisikia. Sema Mungu nisaidie nisikie. Soma kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana, haraka haraka kwa sababu ya muda. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 6. Walio wa Mungu ni wa namna gani?
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 6. Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atatusikia.
Atatusikia.
Yeye asiyetokana na Mungu hata hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Ya upotevu. Kama ni wa Mungu utanisikia. Sasa mimi ni wa Mungu. Kama wewe ni wa dunia unisikii. Na maana wako watu wengi naongea nao hapa lakini wanisikii. Kwa nini? Si wa Mungu. Nimeshakwambia hivi, mimi ni wa Mungu na na roho wa Mungu ndani yangu. Nikitamka kitu ninakwenda kwa watu wenye roho wa Mungu. Kama Kama mwenye roho wa Mungu, wewe una roho wa Mungu, utanisikia. Kama una roho wa Mungu, unisikii. Kama ni wa kwetu, utanielewa. Kama sio wa kwetu, huwezi kunielewa. Ngoja nikupe siri. Yesu mwenyewe alienda kuzimu. Alihubiri kule kuzimu, si kwamba ameingia kule kuzimu. Kuna watu waliomkataa Yesu na kuna wale waliomkubali Yesu. Yaani wako kuzimu wanateseka, lakini walimkataa Yesu. Kuna watu wameandikiwa jehanamu toka kuzaliwa kwao, hata ufanyeje hawabadiliki. Utawaambia hivi pu, utawaelekeza pu, utawaambia jamani kuna jehanamu pu, utawaambia Yesu anaweza pu. Yaani wale ni kama unampigia mbuzi gitaa. Nimwambia Mungu mwaka huu, Mungu nitenge na wao, kwa sababu walio wa kwetu watanisikia, ambao sio wa kwetu hawanisikii, hata nifanyeje. Oh, Mungu afungie mlango asikanyage hapa. Msinikasirike, nawapenda. Sema Yesu nisaidie, nisikie sauti ya madhabahu. Walio wa Mungu atanisikia, lakini ambaye sio wa Mungu atanifanyaje? Hawezi kunisikia. Hata nikuhubiria mwaka mzima hawezi kunisikia, sababu wewe sio wa Mungu. Kama sio wa Mungu huwezi, hata nihubiri namna gani huwezi, hata nikitabiri nini unisikii. Kwa nini? Wewe sio wa Mungu. Kama ni wa Mungu, sikilize.